Sehemu ya 13. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vilevile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam. Basi Meifeng akiwa amelala kifuani kwangu huku akiwa amejichokea hivi, akanitazama kisha na kuniambia, Abainder, nataka nikwambie kitu. Bila shaka yoyote nikamruhusu Meifeng kuniambia hicho ambacho alikuwa anataka kuniambia, ingawa nilipata mashaka kidogo. Abainder, nina mimba yako, aliongea Meifeng, kauli ambayo ilinifanya nishtuke kidogo, kwani sikujiandaa kuisikia. Mshtuko ule ulimshangaza, akaniuliza, mbona umeshtuka hivyo? Huamini au huitaki? Meifeng aliongeza swali lingine baada ya kuona nimeshtuka. Nikamwambia, amna Meifeng, ila nafikiria kwamba kama baba yako atagundua sijui itakuwaje. Nilimwambia Meifeng huku nikionyesha kuwa na wasiwasi baada ya kusikia jambo hilo. Baada ya kumwambia vile akacheka, kisha akaniambia, alafu kama ulikuwa hujui hadi baba anajua kwamba nina mahusiano ya kimapenzi na wewe. Aliongea Meifeng, kauli ambayo ilinifanya nizidi kushangaa na kuachia kinywa changu. Ha, Meifeng, ina maana ulimwambia? Ndiyo, mume wangu bwana, kwani kuna ubaya gani? Aliongea Meifeng huku akionyesha kuyachukulia kwa wepesi kabisa mambo mazito aliyokuwa anaongea hapo. Sikuwa na jinsi, ingawa nilikuwa sijui nitafanyaje zaidi ya kukubali tu kuwa mimba hiyo ni yangu, na ilibidi nikubali kuilea mpaka pale mtoto atakapozaliwa, kwa kuwa hadi baba yake tayari alikuwa anafahamu kwamba mwanawe ana mimba yangu na hakufanya chochote kile, ikiwa na maana yeye alikuwa amebariki mahusiano hayo. Baada ya mechi hiyo ya kutisha ambayo iliishia na hiyo surprise ya kuambiwa kuwa nilikuwa na mimba yake, asubuhi nilikuja kuamka nikiwa nimechoka, lakini nilipoangalia kitandani sikumwona Meifeng, na baada ya kama dakika mbili aliingia chumbani huku akiwa na bakuli la supu lililojaa nyama za porini ambazo tulikuwa tunawinda wenyewe. Wewe nawe ni mvivu, yani mpaka sasa hujaamka tu, au jana ilikuwa kubwa sana ile? Aliongea Meifeng huku akitabasamu kuonyesha kuwa alikuwa anatania katika kauli zake alizokuwa anazitoa. Hamna bana mke wangu, si unajua leo ni siku ya kupumzika, hatuendi kuwinda, hivyo lazima nilale sana ili nifidie usingizi wa siku nyingine. Nilimjibu Meifeng huku nikiwa najizoazoa kutoka pale kitandani nilipolala. Amka basi ukapate kifungua kinywa, maana najua wewe unapenda sana nyama na leo nimekujazia, na ole wako usimalize, aliongea Meifeng. Nawe usinishtue bana, nitaacha kunywa supu yenyewe. Susa tuone ninavyozila hizo nyama, maana mimi mwenyewe nazitamani sana. Yaani ujifanye kususa uone. Haya bwana, mwanamke wewe mbabe kweli, najua hushindwi kula bakuli lote hili. Utani wa hapa na pale uliendelea kati yangu na Meifeng na kuifanya asubuhi hiyo kuanza vizuri. Siku zilizidi kukatika na ikapita miezi mitano, mimba Meifeng kazidi kuwa kubwa na tumbo kujitokeza kabisa. Kitu ambacho bado kilikuwa hakijakoma kwa wakazi wa eneo hilo ni ubaguzi wa hali ya juu ulioendelea kukua kwa kasi kama sio kuota mizizi baada ya taarifa za kuwa Meifeng alikuwa na ujauzito wangu. Kuna siku wakati nimetoka kuwinda kama kawaida yangu, lakini tofauti siku hiyo nilienda peke yangu kwani nilishakuwa mzoefu. Wakati narudi njiani nilikutana na kundi la vijana watatu ambao wakati napishana nao walisimama na kunizunguka. Sikuwa mtu wa kupenda ugomvi. Nilisimama na kuwaangalia kwani walikuwa wanataka kuangalia ikiwa walikuwa wanataka kufanya nini. Mmoja wao akasema, wewe ni heri ukaondoka nchi hii mara moja, la sivyo Utajuta kwa nini umezaliwa, aliongea mmoja wa wale vijana walionizunguka. Baada ya hapo aliongea kauli nyingi za vitisho kwangu na kunitaka niondoke eneo hilo haraka iwezekanavyo. Kwangu mimi nilichukulia hali ya kawaida, kwani nilikuwa napokea vitisho vya aina hiyo kila siku. Sikuwajibu kitu zaidi ya kuwaacha eneo hilo. Nilipofika nyumbani, mtu wa kwanza kunilaki alikuwa ni Meifeng ambaye alikuwa nje ananisubiria. Naweza kusema Meifeng pia alikuwa ni miongoni mwa wanawake walionipenda kupindukia, kwa kuwa hakuwa anajisikia raha hata kidogo pale ninapokuwa mbali naye. Siku zikaendelea kukatika na maisha yaliendelea kunako nchi hiyo. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa siku ambayo sikuenda mawindoni na badala yake nikaamua kutoka na Meifeng kwa ajili ya kutembea tembea naye kidogo. Nakumbuka kwa muda huo mimba yake ilikuwa ni ya miezi 7. Wakati tupo matembezini kama kawaida, nilikutana miongoni mwa wale vijana, na safari hii walikuwa kama wanne hivi, na waliponiona kama kawaida yao walinifata na kunizunguka. Safari hii nikiwa na Meifeng walianza kunisukuma sukuma kwa mikono yao huku wakinitukana, hali ambayo ilipelekea Meifeng kuingilia kati na kujaribu kuwazuia wasifanye kile ambacho walikuwa wanakifanya. Lakini alipojaribu kukaa mbele yangu alipata kibao kikali kilichomfanya aanguke chini, hali iliyonipandisha hasira, kwani licha ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Meifeng, lakini pia alikuwa na kiumbe changu tumboni mwake, na kumpiga kibao kama kile ilinifanya sasa niyatoe makucha yangu na kutaka kujaribu kuwaonyesha watu hao ambao siku zote walikuwa wananidharau na kunionea vile walivyotaka. Kwa kasi ya hali ya juu nikachomoka na kumvaa yule aliyempiga kibao Meifeng na kuanza kumshushia masumbu ya kutosha. Na wakati naendelea kumshushia masumbu hayo, wale wengine wakawa wanakuja kujaribu kumtetea, lakini ule wa kwanza alikutana teke kali la tumbo lililompiga kinyume nyume na kumfanya kupiga ukelele mkali wa maumivu. Mmoja wao baada ya kuona wenzake wawili wapo chini, akaokota gongo na kujaribu kuja nalo upande ambao lilikuwepo kwa lengo la kunidhuru. Kwa ustadi wa hali ya juu nilimgeukia, na kabla hajarusha gongo lake nikawa nimefika usoni mwake na kumpiga ngumi kadhaa za uso na kumfanya aliachie gongo lake na kushikilia uso wake. Wale wengine baada ya kuona hali hiyo waliamua kukimbia eneo hilo, na mimi sikutaka kupoteza muda eneo hilo. Nilimchukua Meifeng ambaye muda wote huo alikuwa anaangalia tu kilichokuwa kinaendelea. Baada ya kufika nyumbani nilielekea moja kwa moja ndani na kutoka na baadhi ya dawa ambazo zilikuwa ni kwa ajili ya Meifeng ambaye alikuwa amechanika kwenye sehemu ya shavu alipopigwa na wale majamaa. Abainder, pole sana mme wangu, najua unapitia magumu yote haya kwa sababu yangu, aliongea Meifeng wakati namtibia pale alipoumia. Usijali Meifeng, mbona ni wajibu wangu huu, nilimwambia Meifeng huku nikijaribu kukaribisha tabasamu hafifu usoni mwangu. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, tulipata chakula cha usiku na kila mmoja akaenda kuupitisha usiku wa siku hiyo. Kwa kuwa hatukuwa tunakaa chumba kimoja na Meifeng, hivyo yeye alienda chumbani kwake na mimi nikaelekea chumbani kwangu. Hakika usiku wa siku hiyo ulikuwa mrefu sana kwangu, kwani nilijikuta namwaza sana mama yangu na kumkumbuka Asia kiasi cha kukosa usingizi kabisa. Na nilikuja kupata usingizi majira ya saa 8 za usiku hadi asubuhi. Asubuhi ya siku hiyo niliamkia masokoni, ambapo katika hali isiyokuwa ya kawaida watu walikuwa wananiangalia sana kana kwamba walikuwa wameona kiumbe cha ajabu mbele yao, jambo ambalo halikuwa kawaida. Sikutilia maanani kitendo hicho, kwani pengine nilijua tu ni tabia yao ya kibaguzi ya kuninyali ndio ambayo iliwafanya waniangalie kwa kiasi kile. Tabia ya kubaguliwa ilikuwa ni sehemu miongoni mwa sehemu za maisha yangu katika eneo hilo. Nikaenda kununua kile nilichokuwa nakitaka na kurudi nyumbani. Siku hiyo niliitumia kwa kuwa karibu na Meifeng kwa siku nzima, huku pale muda wa kulala ulipofika bado nilipoingia kitandani, ndoto za kuwakumbuka mama na Asia ziliendelea kusakama ubongo wangu.
kwani nilikuwa nakumbuka baadhi ya matukio niliyowahi kufanya na Asia pamoja na mama na kujikuta nikitamani kuwaona tena wanawake hao waliotawala hisia za moyo wangu. Ulikuwa ni mlio ambao ulinifanya nikurupuke kutoka usingizini huku nikiwa katika hali ya taharuki nisijue kilichotokea. Lakini wakati najaribu kutaka kunyanyuka kutoka pale kitandani, ghafla nikasikia sauti ikiniambia kwamba nisijaribu kunyanyuka na badala yake nitulie hivyo hivyo, na nikibisha naweza kumwaga ubongo kwa kutumia bunduki yake aliiweka tayari kwa kuikoki. Baada ya kuambiwa vile, nilipindua ama kunyanyua uso wangu kumwangalia mtu ambaye alikuwa akiniambia maneno yale. Na baada ya kumwangalia niligundua kuwa alikuwa ni kijana aliyeshika bunduki aina ya gobole akiwa amelielekezea kwangu. Ikabidi nitulie vile vile ili kutii amri yake, kwani ilionekana kuwa kweli mtu yule alikuwa hatanii hata kidogo katika kauli zake. Baada ya milio ya risasi kulindima kwa muda wa takriban dakika 10, ghafla ikanyamaza, na baada ya hapo yule bwana akaniambia kwamba ninyanyuke huku mikono nikiwa nimeweka kichwani na nitoke nje ya chumba nilichokuwepo, ambapo ndio ilikuwa chumba changu cha kulala. Nilimtii kama alivyosema na aliniongoza mpaka ukumbini ambapo mwili wote uliishiwa nguvu baada ya kuona. Itaendelea. Usikose sehemu ya 14. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vilevile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran.